Katika kuadhimisha wiki ya sheria, wito umetolewa kwa wananchi na wafanyabiashara kuwa na utaratibu wa kuandika miliki zao kisheria ili kujua ni nani atakayeendeleza biashara hizo kisheria ili kuepuka migogoro isiyo lazima katika familia na taifa kwa ujumla. Rai hiyo imetolewa na wakazi wa jiji pamoja na wanasheria ambao wamepata nafasi ya kuzungumza katika Kurasa, wengi wao wakidai bado kuna changamoto ya elimu hususan katika masuala ya sheria ya kibiashara ambayo imegubikwa na usiri katika baadhi ya mambo kwa wanafamilia.
Sisi ambao tumepewa mikataba ya bodaboda, unakuta unafanya kazi kipindi cha mvua, mwisho wa wiki unaambiwa upeleke shilingi 70,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba mabosi zetu ambao wametukabidhi vyombo waangalie kidogo ili swala la mvua, waangalie kidogo changamoto ambazo tunakutana nazo, kidogo wapunguze angalau kwamba bwana siku za mvua kama ni 10,000 wafanye hata shilingi 5,000 ili maisha yazidi kufanya nini, yazidi kwenda.
Kama wao wafanyabiashara jasiriamali watapewa elimu hii ya usia kwa kina, tutaweza kupunguza haya marumbano na malalamiko ambayo yanatokea mara tu pindi wahusika wanapokuwa wametangulia mbele ya haki katika safari ya umauti. Sisi hapa ni sauti ya wanyonge. Maana mtu ameonewa huko, amedhulumiwa nyumba yake, atafika hapa, hana fedha, atafika hapa. Kwa sisi ni sehemu ya sauti ambayo tumetambuliwa na sheria.
Aidha, katika hatua nyingine, kupitia wiki hii ya sheria, wadau wa sheria wameomba serikali kupitia taasisi zake kuongeza baadhi ya faini kwa baadhi ya makosa kwa kuweka sheria kali ili kudhibiti wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikwepa kodi na faini mbalimbali za serikali.
Kwa sisi katika wiki ya sheria pia tunashauri hicho kitu kwamba katika amendment ambazo zinatarajiwa kufanya katika bylaws hususan ya makosa ya takataka na utiririshaji maji, pia ni vyema ifanyike tafiti ya kina kutazama kama hivi viwango vya awali ni vidogo kwa mtu asikie adhabu ya maumivu au utendaji huku umekuwa ni hafifu.